Bado moto unaendelea kuunguza baadhi ya maeneo mbalimbali huko Los Angeles, Marekani, ambapo mpaka sasa umeunguza zaidi ya hekari 17,000 na zaidi ya majengo 2,000 hadi hii leo. Utasikia oh, ingekuwa Bongo ingejichukulia tu magari ya bure, maana wameziacha ovyo tu. Mimi nakwambia tu kwamba hili ni kama movie. Angalia haya magari ambapo yalivyokaa hapo, utashangazwa. Sasa hii ni post ambayo imeweza kupostiwa na Bongo 5. Kwenye upande wa comment hapa kuna huyu jamaa anaitwa Island_kid anasema wenzako wana bima kubwa, unafikiria wametekeleza hovyo hayo magari, wana uhakika wa kulipwa. Sasa huyu anaitwa Fiso anasema huu moto ungetokea Tanzania wengi wangeisema sana serikali yetu. Sasa natural disaster imetokea kwa role models, watu wote wapo kimya kutoa negative. Huyu anaitwa Magari Used anasema yani zile movie wanazoziigizaga leo ndo reality imetokea ise. Huyu anaitwa Atlas anasema kama nawaona watu wa Gaza wanavyofurahi. Huyu anaitwa Uswege Jayana anasema ningekuwepo ningeiba magari 100 huyo TZ. Huyu anaitwa It's Ryan anasema hapa ndo utajua hasara roho, vingine havina thamani, na pia huu ni moto tu wa duniani. Wamekimbia hivi, wameacha vitu vyao vya thamani kaburini. Je, sijui utakimbia wapi? Tumkumbuke Mungu. Umeona bana. Huyu anaitwa Maria anasema halafu kuna sisi waandishi wa habari sijui tutakimbilia wapi. Huyu anaitwa Official Mchumo anasema akili za kimaskini utazijua tu kwa baadhi ya watu wanawaza wizi tu baada ya maendeleo. Huyu anaitwa G anasema ndo mjue moyo una thamani kuliko hizo au hayo magari pamoja na mapesa ambayo mnayatafuta. Huyu anaitwa Morris anasema kuku wa kizungu hataki shida, yamewakuta sasa ya Gaza. Mungu ndiyo kila kitu. Huyu anaitwa Genevieve anasema tajiri magari ni ya kuokota tu tajiri. Huyu anaitwa Ochu anasema mimi ningewasha gari moja hapo kali na kusepa nalo, haiwezekani nakimbia na miguu wakati ndinga zimejazana hapo. Umeona bana. Huyu anaitwa Nick anasema iko kichwa cha habari sijakielewa. Huyu anaitwa Njopo anasema hayo magari walivyo na jeuri ya pesa wanaoyapeleka dampo, tutaletewa au tutakuja kuuziwa nchi maskini kwa bei kubwa. Just imagine, akiweka na emoji za kucheka. Hizi ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye official page ya Bongo 5, ndio ambao wameweza kuchapisha hicho ambacho umekiona hapo. Una lipi? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda saa mbele tupili Rama.